Kujisaidia na kusaidia wazazi wako. Usitumie kipawa chako kumtukana kiongozi ama kumdharau kiongozi ama unachora kiongozi ako ndani ya jeneza. Hiyo ni dhambi kubwa, na mbele ya Mwenyezi Mungu hiyo haistahili. Ndio mimi nasema hivi, tafadhali, hata mimi niko na kipawa, niko na vipawa zaidi ya vipawa, lakini kipawa changu sitaki nitumie kwa njia kama huyu Kasongo. Sitaki. Wacha nitumie kipawa changu nikijua nitasaidika nacho na kitasaidia wazazi wenye wamenileta kwa hii dunia, walinibeba miezi 9 kwa tumbo. Kwa hivyo mambo ya kuja ati unataka kunini, unaenda unachora kiongozi, unajua kuna ile siasa na kuna ile personal. Unaona? Hii ya Kasongo tukiangalia hii si siasa. This is not a politics.
Personal.
Hii ni personal. Eh? Hii ni personal. Na hiyo ni kitu mbaya sana. Hata wanasiasa wenzangu ambaye tunakuwa katika kisiasa, tuache kuenda na viongozi personal. Unaona? Jaribu mkemee kiongozi ili abadilike. Hata Biblia inasema Mungu yeye, kukukemea kwa Mungu si kumaanisha anakuchukia. Anataka ubadilike, ubadilishe mwenendo. Kwa hivyo mambo na personal tutoke huko. Bwana serikali mkono mrefu. Ndugu yangu, serikali itakutafuta. Popote hata uende wapi itakutafuta. Ina shida ule jamaa alikuwa anatoka wapi? Alikuwa anatoka ni mwenye alikuwa anakaa hapa. Wakati mmoja alikuwa hapa. Kabla moja alikuwa amekuja hapa. Na nini ilifanyika? Wakati mmoja alikuwa akatoka alipigwa. Yako headline. Serikali mkono mrefu bwana. Tuache kucheza na serikali. Serikali si ya kuchezewa. Si ya kuchezewa. Kiongozi mwenye ako pale serikalini ameitwa na Mungu. Tumpatie tu heshima yake. Unaona? Hata kama tumemkemea, lakini tusiende mambo ilikuwa personal. Hiyo ni mbaya sana. Kwa hivyo mimi nasema ndugu zangu wenye ni ma content creator kama sisi hapa, tafadhali tutumie vipawa vyetu kwa njia ya heshima kwa hawa viongozi, maana hawa viongozi ndo wataona ile kipawa chako na hao ndo wataguzwa moyo na wakuje wakuinue. Hao hao tu hawa viongozi. Nimeona nini PK Silasi si alikujanga akashika Stevo Simple Boy mkono kama amefungiwa nyumba ametupiwa vitu nje, si huyo ni kiongozi?
Yeah, ndio. Kweli kweli. Si ndio?
Unaona hawa viongozi hawa ukiona wamesaidia wengi, lakini sasa kiongozi akiona unaenda na mambo na personal, naye utasaidika aje? Ndugu yangu, utapararia hapo, utapararia hapo. Hata mimi singetaka niparare, ningetaka nione pia mimi ninaleta mazao kwa boma letu. Kwa hivyo ile kitu yenye iko, tafadhali ndugu zangu, ma content creator kama mimi, tutumieni chenye Mungu ametupatia kwa heshima kwa viongozi hawa, tuwapatie tu heshima yao. Hata kama unamkemea, mkemee kwa upendo, usimkemee kwa ile personal. Upendo, kiongozi anakemewa kwa upendo ili abadilike. Unaona, abadilike. Kwa kubadilika atabadilika. So kwa hivyo mimi nasema hivi, Martha Karua, tafadhali wacha kufanya kitu yenye ulifanya 207. 207 Martha Karua, wewe ndio ulifanya hii nchi ikateketea. Maana wewe ndio uliambia Kibaki asitoke hapo hata ili Wakenya wakufe. Unataka kurudisha tena ile tabia ya 207. Tena unataka kuirudisha saa hii. Tunakataa Martha Karua, hapana. Hapana, kama siasa imekushinda, enda ulee wajukuu wako. Toka kwa siasa. Wacha kukuja kugonganisha vijana na serikali. Unajua ni mbaya.
Hiyo ni mbaya.
Huko unataka kugonganisha vijana na serikali. Wewe ni kiongozi mgani?
Hakuna.
Alafu wewe ndio ulikuwa unataka kuwa opposition. Na ndio kwa maana wanabishana bishana hapo na Kalonzo.
Yeah.
Hata afadhali Kalonzo anaongea kitu sense. Ukiangalia Martha Karua, yeye ni kama ameingia personal, yani ni kama anataka sasa kupigana na serikali. Unajua sio vizuri. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, kina mama zetu ambaye mko hapa nje, tafadhali tunawaheshimu na msijaribu mkaiga mambo ya Martha Karua.
Yeah.
Mambo ya Martha Karua usijaribu akaiga. Huyo mama sio mzuri na hajafanya vizuri, na hiyo kitu tutamkemea na tutaishi kwa kumkemea. Kwa hivyo mimi nasema nikimalizia hivi, Wakenya tunashukuru Mwenyezi Mungu amekuwa mwema. Kuanzia Januari kufika Disemba hatuchukulii jambo la kawaida.